Mtazamaji wa TimesMajira TV, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameruhusu wafanyabiashara wa soko la Karume kurejea na kuendelea na biashara kwa kuweka mpango mzuri, ambapo wafanyabiashara wa soko hilo wamepongeza uamuzi huo na kuishukuru serikali. Akizungumza wakati wa mkutano wa hadhara na wafanyabiashara hao mara baada ya kupokea taarifa ya ripoti iliyoundwa kuchunguza chanzo cha moto, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla amesema Rais Samia ameelekeza pia uwepo wa utaratibu mzuri wa kuzuia moto, kuhakikisha hakuna atakayedhulumiwa eneo lake na kutoa ruhusa kwa wafanyabiashara kujenga vibanda vya gharama zao.
Naomba kukiri kwamba nimepokea rasmi taarifa ya kamati ya uchunguzi ya soko la Karume. Tumie fursa hii tena kwa mara nyingine kuwashukuru na kuwapongeza kamati kwa kufanya kazi kwa muda mfupi sana. Wameweza kukamilisha kazi tuliyokuwa tumewatuma. Hadidu za rejea wamezifanyia kazi. Maana mara ya kwanza ilikuwa siku 14, lakini baadaye Mheshimiwa Waziri alielewa umuhimu na akaagiza kamati hiyo ifanye kazi usiku na mchana katika kipindi cha siku 7. Kwa hiyo, kwa niaba ya wenzangu nawashukuru sana kamati kwa kazi nzuri mlioifanya, na sasa taarifa hii tunaipokea na tutazipeleka katika mamlaka za juu kwa ajili ya kufanyiwa kazi zaidi katika maeneo mbalimbali. Ni wazi kwa ushahidi wa video tulizoonyeshwa, kwa ushahidi wa presentation iliyofanyika hapa, sasa tumejiridhisha kwamba chanzo cha moto soko la Karume ni mshumaa uliowashwa na mateja. Lakini kikubwa ni yale mapendekezo kwamba hatima ya wafanyabiashara wa Karume ni nini. Tumepewa mapendekezo matatu. La kwanza, serikali ijenge soko yenyewe. Waamue, tuamue tujenge soko ili mioto isijirudie tena. Pendekezo la pili ni serikali kutoa michoro. Kama fedha hamna, itoe michoro na wafanyabiashara wafuate vigezo na specification ya vibanda vinavyotakiwa kujengwa na mpango mzima, lakini wajenzi wawe wao wenyewe, lakini serikali isimamie ramani na michoro na aina ya vibanda. Lakini pia pendekezo la tatu ikawa serikali itafute wadau kama ambavyo tulifanya Coco Beach, tushirikiane watujengee vibanda vinavyotakiwa kwa ajili ya soko la Karume. Na hii yote wamependekeza, ukiliangalia kwa ukubwa ni swala zima la usalama na kujirudia rudia kwa moto katika soko la Karume. Kwa hiyo mapendekezo yote matatu tumeyapokea, na mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa na ni kiongozi wa shughuli zote za serikali katika mkoa huu. Kwa maana hiyo pia namwakilisha Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo nakwenda kutoa tamko katika mkutano wa wafanyabiashara pale Karume ya namna ambavyo serikali imeamua kuhusu soko la Karume baada ya kupokea taarifa hii. Asubuhi ya leo tumekuwa na mkutano pale Anatoglo wa kupokea taarifa ya uchunguzi ya soko la Karume. Kamati imeainisha chanzo cha moto. Chanzo cha moto kinaweza kikawa cha makusudi au cha bahati mbaya, lakini kwa uchunguzi ni kwamba wenzetu wana soko sasa naambiwa walikuwa wamewasha mshumaa Wakajisahau, walikuwa na mambo yao, baadaye moto ukawaka. Lakini umetugharimu wote, umetugharimu kutuingiza katika hasara, watu mitaji kupotea, watu kukosa kipato. Kwa hiyo tumejua chanzo kwamba akina nani wamechoma soko kwa bahati mbaya, lakini vyombo vya ulinzi na usalama na hasa jeshi la polisi wanaendelea kufuatilia na kuwahoji na hatimaye kujua kwa nini jambo hilo limeweza kutokea. Kulizushwa mambo mengi kwamba serikali sasa imepata mwekezaji wa kuja kuwekeza katika lile soko. Nataka nirudie tena kuhakikishia jambo hilo halipo. Serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan inawajali na kutambua mchango mkubwa wa wafanyabiashara wakubwa na wadogo kama nyinyi mlioko hapa. Kukazuka kwingine, kwa sababu jirani yenu ni TBL, wakasema unaona bwana, TBL ndo anataka kujitanua hapa, ndo anachukua. Nasema ng'o, hamna jambo kama hilo. Yote hayo serikali haina mpango huo. Mpango wa serikali ni wana Karume wenyewe kuwa pale. Mimi ndo mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, mimi ndo kiongozi nayemwakilisha Mheshimiwa Rais hapa kwa shughuli zote za serikali katika mkoa huu. Tumekaa, tumeangalia kwamba hivi leo wale watu wameunguliwa soko, tumetoka kuwapanga, tuwaambie tuwajengee soko hapa, si miezi 36. Hivi hawa watu watakwenda wapi miaka mitatu mpaka ujenzi ukamilike? Na eneo lile ndio wanakopatia riziki. Mheshimiwa Rais wenu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan ameniambia mkuu wa mkoa waruhusu warudi. Na yeye Mama Samia Suluhu Hassan anathibitisha kauli mbiu yake, kazi iendelee. Ila akaniambia muwaratibu wasirudi kiholela. Kesho mkae na wataalamu mwelekezane vizuri, sitaki mtu adhulumiwe kibanda, wote wapate, lakini mkae katika utaratibu, hata moto ukitokea magari yaingie na kutoka. Kwa hiyo mtajenga wenyewe kwa gharama zenu. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Kazi kazi.
Nachoomba Wanakarume na kwa wananchi pia kwa ujumla, wanapoona tukio washirikiane na serikali kwa ukaribu. Usiogope. Unapoogopa unaficha maradhi. Ukimwona mhalifu anatenda kosa ukakaa kimya, Mungu anakuhukumu.
Katika miaka ambayo Dar es Salaam imepata viongozi bora na mfano wa kuigwa Tanzania nzima, mkuu wa mkoa ni kiongozi rafiki sana, mkuu wa wilaya ni kiongozi rafiki sana, Ambaye anaweza kukusikiliza shida yako, akaweza kujua kiu yako, akaweza kukushauri hata kama una hasira, akakufanya hasira zako kwanza zikapoa.